Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yale tulokusogezea siku ya leo Jumatano ya Mei 9, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza kwa nyumbani, wawakilishi pekee wa kimataifa klabu ya Yanga leo wanawakaribisha Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwenye uwanja wa Mkapa saa 10 jioni katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesema ni mechi inayohitaji akili na tahadhari kubwa, kwani hawawezi kufuzu kwa matokeo ya mchezo mmoja, ni lazima wajipange kwa dakika 180. Naye afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amewasihi mashabiki wasiingie uwanjani na fataki wala vitochi vya kumulikia wachezaji, kwani tayari wameshapigwa faini na CAF kwa vitendo hivyo, na kama hali hiyo itajirudia basi watafungiwa kuingiza mashabiki katika mechi zao. Kwingineko, baada ya kuwepo kwa taarifa za kudai kwamba klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia imefikia makubaliano ya kumsajili nyota wa PSG Lionel Messi mwishoni mwa msimu huu, wakala wa mchezaji huyo Jorge Messi ambaye ni babake mzazi amekanusha na kusema hakuna klabu iliyofikia makubaliano yoyote ya kumsajili Messi. Hizo ni taarifa za uongo zinazotumia jina la Messi. Jorge amesisitiza kuwa maamuzi yote juu ya mustakabali wa Messi yatafanyika baada ya msimu kumalizika. Licha ya Messi kuhusishwa na Al Hilal ambapo wiki iliyopita alisafiri kwenda Saudi Arabia, lakini pia Messi anahusishwa kurejea Barcelona mwishoni mwa msimu huu. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Toni Kroos alishinda mara ngapi taji la ligi ya mabingwa Ulaya akiwa Bayern Munich? Najibu ni Toni Kroos alishinda mara moja tu taji la ligi ya mabingwa Ulaya akiwa Bayern. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Mika Fantastic TZ, Official Aidon na Mihambo Ali. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Sergio Busquets alijiunga na Barcelona mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, winga wa Real Madrid Vinicius Junior amefikisha magoli 23 msimu huu baada ya kufunga goli moja katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya Manchester City uliomalizika kwa sare ya goli 1-1. Vinicius amehusika kwenye magoli 44 msimu huu akifunga magoli 23 na kutoa pasi 21 za magoli katika mashindano yote. Na kiungo wa Manchester City Kevin De Bruyne amefikisha magoli 11 aliyofunga katika hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kufunga goli moja usiku wa jana, ikiwa ni magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yeyote wa Manchester City kuwahi kufunga katika hatua hiyo. Na mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya pili utapigwa leo usiku, Internazionale Milan dhidi ya mahasimu wao AC Milan. Na taarifa kutoka Katalunya zinasema kiungo wa Barcelona Sergio Busquets amewataarifu viongozi wa klabu hiyo kwamba huu ndio utakuwa msimu wake wa mwisho kucheza katika dimba la Camp Nou akiitumikia klabu hiyo. Taarifa rasmi ya mchezaji huyo kama atastaafu au atahamia klabu nyingine itatolewa baadaye baada ya kila kitu kuwa sawa.
Yes, bwana, NBA imeendelea asubuhi ya leo ambapo imepigwa michezo ya tano kwenye series ya michezo 7 ambayo ni michezo ya hatua ya nusu fainali, na tumeshuhudia kwa upande wa Philadelphia 76ers bwana, wao leo hii wakipata ushindi wa pointi 113 dhidi ya 103 za Boston Celtics, na Philadelphia sasa wanaongoza series kwa 3-2.
Na baadhi ya timu nchini Italia zimeonyesha nia ya kumsajili winga wa Manchester United Mason Greenwood ambaye yuko huru baada ya kufutiwa mashtaka yake kwa sasa. Greenwood hajarejea katika kikosi cha United na timu za Juventus, AC Milan na AC Roma zimefanya mawasiliano na wawakilishi wake kuangalia uwezekano wa kumnasa kinda huyo msimu ujao.
Lakini pia vile tumeshuhudia kwa upande wa Denver Nuggets wakipata ushindi wa 118 dhidi ya 102 dhidi ya Phoenix Suns, na upande wa Denver wao pia wanaongoza series kwa 3-5.
Kwenye touchline leo tunaangazia michezo ya mtoano ya ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
Ngoma imeuma, tunasubiri. Yes, bwana, NBA imeendelea asubuhi ya leo ambapo imepigwa michezo ya tano kwenye series ya michezo 7 ambayo ni michezo ya hatua ya nusu fainali, na tumeshuhudia kwa upande wa Philadelphia 76ers bwana, wao leo hii wakipata ushindi wa points 115 dhidi ya points 103 za Boston Celtics, na Philadelphia sasa wanaongoza series kwa 3-2.
Lakini pia kuna michezo mingine ambayo itapigwa. Kumbuka kwamba New York Knicks wanacheza dhidi ya Miami Heat na Knicks wanaongoza series kwa 3-1. Lakini pia kuna game nyingine kati ya LA Lakers wanakipiga dhidi ya Golden State Warriors, na Lakers bwana wao wanaongoza series mpaka hivi sasa ikiwa ni 3-2.
Lakini pia vile vile tumeshuhudia kwa upande wa Denver Nuggets wakipata ushindi wa 118 dhidi ya 102 dhidi ya Phoenix Suns, na kwa upande wa Denver wao pia wanaongoza series kwa 3-5.
Nani ataenda?
Ngoma imeuma, tunasubiri tuone game 6 nani ambaye anaweza akatoboa au kama tie inaweza ikawa 3-3. Lakini pia kuna michezo mingine ambayo itapigwa. Kumbuka kwamba New York Knicks wanacheza dhidi ya Miami Heat na Knicks wanaongoza series kwa 3-1. Lakini pia kuna game nyingine kati ya LA Lakers wanakipiga dhidi ya Golden State Warriors, na Lakers bwana wao wanaongoza series mpaka hivi sasa ikiwa ni 3-1. Nani ataenda? Subiri tuone.
Na kwa leo tulilokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.